Dabi iliyopita Yanga alivaa jezi rangi gani? Dabi iliyopita Yanga alivaa jezi rangi gani?
Kijani. Kijani.
Ndugu yangu hadi hiyo umechemka kaka.
Alivaa kijani.
Dabi iliyopita ile Kijana anajifunga eti Yanga alivaa jezi gani?
Walivaa jezi nyeusi.
Yanga alivaa jezi gani?
Sisi tulivaa jezi kama blue ile, blue bahari zamba.
Yanga alivaa jezi gani dabi iliyopita?
Alizaa njano. Ya njano.
Bwana Yanga walivaa jezi ya njano. Sasa mzee wangu mimi nakupa ofa ya mwisho. Shika bwana ya mwisho ni ndugu yangu. Da, ni kweli wewe inaonekana. Da, kweli Kariakoo kweli unajua mchezo mkubwa sana huu. Chukua basi ya mwisho bana. Chukua ya mwisho hapa. Achukua ya mwisho hapo tumalizie malizie hapa. Tumalizie malizie hapa. Inasemaje hapo? Mchezaji gani amefunga mabao mengi kwenye dabi? Mchezaji mwenye mabao mengi kwenye dabi. Yaani dabi zote kiujumla kuna yule ambaye anakuwa anaongoza kwa kufunga. Fikiria. Nani? Au ni kuacha ufikirie kidogo? Ngoja fikirie bana. Kuna nani hapa? Chukua ukijibu kuna zawadi. Wewe chukua karatasi hapo ukijibu kuna zawadi ndugu yangu hapa. Mpaka sasa hivi aliyepata bwana ni mtu mmoja tu. Hebu chukua moja, shika nani, chukua vizuri hapo ndugu yangu, angalia hapo. Aliyepata ni mmoja tu mpaka sasa hivi. Hii ni Kariakoo Derby Challenge. Kariakoo Derby Challenge kupitia Sports Cave ya TV3. Swali linasemaje hapo ndugu yangu?
Mara ya mwisho kushuhudia kadi nyekundu kwenye dabi alikuwa ni mchezaji gani?
Mchezaji wa mwisho kupewa kadi nyekundu kwenye dabi.
Mchezaji wa mwisho kupewa
Kadi nyekundu. Mechi iliyopita kulikuwa hamna kadi nyekundu, si ndio?
Kadi nyekundu.
Mechi iliyopita pia kulikuwa hamna kadi nyekundu. Ile kadi nyekundu ya mwisho ya dabi, mchezaji gani alipewa kadi nyekundu?
Mkude. Mkude.
Ilikuwa mwaka gani? Dabi ya lini?
Ya 2020 19. 2019.
2019. Ndugu yangu unaikumbuka hiyo?
Hapana.
Siku za hivi karibuni kadi nyekundu.
Hapana.
Ya Mukoko Tonombe vipi?
Ah.
Mukoko Tonombe. Ya Kigoma hiyo.
Bonga na boko, na boko.
Sawa?
Yeah, no.